Sosi hata sijui. Mimi nadhani ni haya masuala ya mjini tu. Wanadhani kutakuwa na mambo gani? Haya masuala ya mjini, kubaniana, kuoneana hiki, kuoneana wivu, mwenzi kamzidi huku, ushindani usio na mbele wala nyuma. Mimi niwakumbushe tu, hawa bado mabinti wadogo. Bado wanafaa kutulia na kuendelea kutafuta maisha. So kwa namna hii wakae chini wamalize.
Wapo ambao wanamwataki sana Gigi kwenye hili kwamba Gigi amekuwa mtu wa kugombana sana na watu maarufu wenzake.
Wazungumze.
Yaani siku hizo hizo kadhaa ametoka kurushiana na Anko T, anahamia kwa Gigi, akitoka hapo atakuja huyu, kwamba imekuwa ni kama tabia yake. Kuna namna ni kama anakosea Gigi au sababu anaweza kawa ni yeye kuwa na tatizo.
Ukiangalia vizuri, wajua msema kweli siku zote waga anaonekana mbaya. Ukiangalia vizuri, hao watu wanaogombana na Gigi ni watu ambao Gigi alikuwa anawa finance, anawalisha, anunulia nguo. Though sio kwa nyakati zote, lakini zile ambazo tumezishuhudia hata kwa video. Alikuwa anawapromote. Kwa hiyo ni magomvi yao wao wenyewe. Wakae chini wayamalize. Kuna mambo ambayo sisi wa Tanzania tunatamani kuyasikia. Tuwaone wakipata maendeleo, huyu kapata hiki, huyu ana hiki, maendeleo haya. Hayo ndio mambo tunataka kuyasikia. Lakini mambo yao ya magomvi hapana, wala hatutaki.
Nimekusikiliza vizuri hapo kwamba wengi wanaogombana na Gigi, Gigi ndo alianza
Kwani wewe video huzioni? Wewe video huzioni?
Anko T.
Hujamuona? Masha hujamuona? Hivi Nanifa naye anagombana na Gigi? Wanagombea nini? Mpe mic aniulize.
Okay, kwenye live aliyoifanya Gigi Money alisema maneno mabaya kuhusu Nifa kwamba ameibiwa bwana na Faima ndo maana ana pua kubwa na vitu kama hivyo.
Aha. Kwa hiyo Nifa ana pua kubwa.
Kwa mujibu wa
Ama haya, nipeni homework. Nitarejea nikiwa na habari kamili.
utaenda kulinda damu pua.
Nitarejea. Hala bwana na Faima mimi sikuwa nazo habari hizo. Ilisemekana, lakini habari za muda mrefu, takriban miezi 5 sasa. Nasemekana alikuwa South Africa huko, lakini huwezi ukamzungumzia Faima wakati unamjua wazi yuko na Rayvanny jamani. Kuna mahali lazima tufikie kikomo. Wewe ni mwanamke mwenzangu, unajua unaelewa. Kuna mahali lazima tufikie kikomo, ushahidi uko wapi? Kuna ambavyo tayari tumeshapewa ushahidi, lakini vingine nadhani ndio maana hizi habari hazijaaminika sana. Ndio.
Watu wanasema kwamba Mashalavu yule wa kipindi kile, Mashalavu mwenyewe tunayemfahamu na Masha wa Mose Iyobo ni vitu viwili tofauti. Maimartha wa Jesse, unaonaje maisha ya Masha ya mwanzo ambayo tulikuwa tunamfahamu kama Masha na maisha ya sasa ambayo tunamfahamu kama Masha na Mose Iyobo?
Mtu hawezi kubadilika vile ambavyo alivyokuwa, hawezi kubadilika. Ila tu Masha
Kilichoongezeka au kupungua kwa Masha ni nini kuingia kwake kwenye mahusiano na Mose?
hakuna. Mimi ninavyomuona Masha ni mtu ambaye kila siku yuko vile vile. Ana roho nzuri. Ukimwomba jambo anaweza akakusikiliza, akakufanyia. Yaani Masha type yake ni kama Gigi. Watu fulani hivi watulivu, wasikivu, japo wakiwa kwenye mitandao wanaonekana wanaruka ruka, lakini ni watu fulani hivi wanaojielewa, ila wanafanya tu kutengeneza content. Lakini mwisho wa siku mimi ni waase. Haya ni maisha kwenye mitandao, huaga hayapotei. Ushahidi unabaki. Wanatakiwa waikumbuke kesho yao, wafanye mambo ambayo hata familia zao kesho na kesho kutwa watakuja kuona kwamba ni mfano wa kuigwa. Yeah.
Maimartha kudoboa doboa mambo ukamfanya apokee kichambo bwana kwa ndugu yetu Sugu, lakini pia msanii la alikuwa mbunge kule Mbeya.
Kwani sasa
Na vinakukutaga, yanakukutaga mambo.
mimi bwana yananikutaga. Mimi kati ya kitu ambacho nilikuwa sijafahamu, kumbe yule baba bwana anajua kuchamba. Sugu anachamba. Yaani kuna mambo baadhi kutokana na heshima yangu na kumtunzia heshima yake pia ilibidi ni akate. Baba anachamba yule.
Simpigie simu.
Hawa Chadema kumbe wanachamba vile. Hii baba anachamba.
Baba anachamba mpaka anachamba tena.
Simu upigi tena.
Kwa kuacha ni ngumu. Nitaendelea kupiga, lakini sikujua kwa nini kuna vitu ambavyo Watanzania tunashindwa kuambiana mapema. Hasa swala la Sugu. Sikujua kama ana maneno ya vile, na kitendo cha Sugu kuwanyoshea vidole Diamond Platnumz na Ommy Dimpoz, unagundua wazi kwamba jamaa ana fitna, jamaa ana maneno, jamaa anakemea, jamaa ana maneno makali. Yawezekana kabisa wakawa wamekosea Diamond na Ommy Dimpoz, lakini kuna ile jinsi ambavyo angetakiwa kuirudisha kwa jamii tukamuelewa zaidi. Na mimi naamini hivyo. Lakini pia maneno ambayo ametumia Diamond Platnumz ni maneno mabaya. Katika historia ya maisha yangu mimi hakuna kitu sipendi kama matusi. Hakuna kitu nachukia kama matusi. Kitendo cha kutukana pale kakosea sana. Na mimi nivihimize vyombo husika. Wanasubiri nini kumchukulia hatua? Wamchukulia hatua Diamond za kawaida.
Nilikuwa nasubiri Damai unasemaje, kwa sababu leo pia nimeona baadhi ya watu wanasemaje, Baraza la Sanaa ambalo linalea wasanii wengi wamekuwa wakiitwa wanapotoka nje kidogo.
Definitely. Vaa vibaya.
Inakuwaje kwa Diamond matusi?
Wakati sasa wa kuwakanya ni wadogo zetu, wasanii wetu, tunawapenda, tunawashabikia 100% in one, lakini lazima wakanywe. Kusema matusi ya aina ile wakati unahimiza vijana wenzako wafanye kazi, hiyo sio sawa bwana, hiyo sio sawa. Sasa pale tunahimizwa tufanye kazi. Sasa pata picha akiwa anabishana na Zuchu inakuwaje? Akiwa anagombana na Zuchu inakuwaje? Matusi anayoyalamba Zuchu inakuwaje? Yaani kuna jinsi ambavyo lazima wasanii wetu wawe mfano bora kwa vijana, mfano bora kwa watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wanawafuatilia. Yeah.
Maana yake Maimartha ataridhia akiona Baraza la Sanaa pengine limemuita hata kumwelekeza.
Nashangaa mimi kwanza, BASATA wanasubiri nini mpaka leo hii? Matusi makubwa kama yale, matusi ya kuwatusi mama zetu, wa mama milioni 58 wametukanwa na Diamond Platnumz. Wa mama milioni 10 na ngapi ambao ndo followers wa Diamond wametukanwa na Diamond Platnumz. Sio sawa. BASATA ni kweli tunampenda, tunamfuatilia, ndio icon wetu, lakini BASATA lazima watake action. Lazima watake action. Walau wamuite, walau wamuonye, atarudia kesho na kesho kutwa, mwisho wa siku atakuja kumtukana rais wa nchi. Atasema ni kiboko. Ndio watamuita. Hivyo sio sawa. Lazima waangalie utaratibu mzuri, mpangilio mzuri. Kama tunahimizana basi tuhimizane vizuri kwa heshima na taadhima, kwa sababu hiyo sisi ndio hulka yetu. Sisi ndio Watanzania wenye ustaarabu wetu na adabu yetu. Ndio.
Sawa bwana Damai,
Okay, hapo hapo. Ile siku wakati ile video inarushwa ndo ile siku tuliona kuna dada yule ambaye alikuja akatamba kwamba kuna vitu amevifanya na bwana Nasibu Diamond, na kuna niliona pia uliposti kuhusiana na kwamba Nasibu ana mtu wake na Marioo pia ana mtu wake. Hebu tupe za ndani kabisa kuhusu.
Ndio. Okay, ni ukweli. Inasemekana binti aitwaye Hevel ana mahusiano na Nasibu. Sio jambo la kushangaza, kijana wa Kiislamu yule, tatizo liko wapi? Ataoa mke kama alioa, japo mimi sina uhakika kwa mke wake wa kwanza. Kama alioa kwanza, basi ataoa wa pili, ataoa na watatu. Ni kweli. Na ushahidi, nina uhakika kwamba Hevel alikuwa na uhusiano, ama niseme bado ana uhusiano na Diamond Platnumz. Ndio. Ilisemwa pia Bwana Omari kwamba rafiki yake Hevel ikasema kwamba alikuwa na uhusiano na lakini uhakika wa 100% ni kwa Hevel. Hevel ni msichana ambaye lifestyle yake aliijenga huko Dodoma. Hizi ni za uhakika nakupa. Na inasemekana alikutana na Diamond Platnumz kwenye marathon. Na ikasemekana pia uhusiano wao umemfanya Hevel ahamishwe kuja Dar.
Kapangiwa Sinza, gorofa juu na chini. Anaishi pia na Goba na biashara amehamishia Dar. Diamond afanya kazi na pesa anapata. Kaisikia, ndio maana Zuchu amemblock. Amemblock Hevel.
Kwa hata vile Zuchu alipita kwenye show akaimba moja ya wimbo afu akakazia kwenye kipengele fulani hivi.
Amemkamata kaka.
Kwa hiyo ni kweli ameshajua hizo taarifa zinazoendelea.
Inasemekana amejua na kinachoendelea kwa sasa Zuchu amemblock yule Hevel, kamblock kabisa Instagram. Na ninapohadithia hivi mimi sina faida yoyote, ni kitendo cha kutoa habari tu, na habari nilizonazo ndizo hizo. Zuchu habari tayari amepata, amemblock Hevel. Diamond Platnumz inasemekana ana mahusiano na yule binti, amempangia, anampa pesa, anamjali na zawadi kem kem.
Zuchu katoa ujumbe bwana pale kwamba akamkamata kaka.
Ndio kweli, si wadogo zetu hawa Kitanzania wanaofanya kazi na pesa wanapata, wacha wafurahishe miili yao.
Sasa Zuchu kumblock huyo dada nadhani inasaidia chochote kwamba yeye anaweza kaachana na Diamond moja kwa moja?
Ni furaha kwa Zuchu huenda. Lakini narudia tena, mimi mtu mwingine anaweza kaona sasa Mai, mimi nina kupeni habari. Sasa mtahabarishwa na nani? Ndio.
Hatari. Tumeona pia bwana video ya ndugu yetu mwingine Harmonize. Tukaona mbona kama michezo michezo, mbona kama jambo aliko serious sana. Maimartha wa Jesse.
Hamna. Tembo ameangushwa na sisimizi.
Kwa hiyo ni kweli ana mahusiano naye.
Tembo ameangushwa na sisimizi. Mimi nadhani ni wakati wa kuwakemea wanawake. Mchezo wa kujipiga selfie na mastaa wa Bongo Flava, jamani, sio mzuri. Wanawake mbaki mnajiheshimu, mbaki na nidhamu zenu. Jamani, hawa na mziki wana wazazi. Wajua, kwa mfano Harmonize, jinsi ambavyo huko mnavozunguka mnatu interrupt, mtatuua niwa. Mtulia kwanza. Vya vya vya, afu.